Islamic Book Story.
Hebu fikiri jambo hili kwa muda wa dakika moja. Mtu mwenye ulemavu wa mguu, lakini mtu huyo ana ndoto moja kubwa sana. Ndoto yenyewe atoke ende vitani kwa lengo la kupigania dini yake ili kujitetea na dhulma ya washirikina waliokuwa wakiwatesa Waislamu kwa adhabu mbalimbali kama vile kufungwa, kuuliwa na kadhalika. Leo tutasafiri na historia ya sahaba huyu aliyekuwa mwenye heshima kubwa katika jamii yake, aliyefahamika kwa jina la AmrBinJamuh, mzee aliyekuwa na umri wa zaidi ya miaka 60. Tuone matukio yake yaliyotokea katika maisha yake ya kusuhubiana na Mtume, rehma na amani zimwendee, mpaka akaazimia kwenda vitani hali ya kuwa yeye ni mlemavu. Mzee Amru alikuwa akiishi katika mji wa Yathriba kabla haujaitwa Madina, na alikuwa mmoja wa viongozi wa familia maarufu ya Banu Salama. Ilikuwa ni kawaida kwa machifu wengi wa wakati huo kuwa na masanamu katika nyumba zao, masanamu ambayo walikuwa wakiyatukuza na kuyaabudu. Pia mzee Amru alikuwa na sanamu lake ndani ya nyumba yake. Sanamu hilo lilifahamika kwa jina la Manata. Sanamu hilo la mzee Amru lilikuwa limetengenezwa kwa mbao za thamani, na sanamu hilo kila siku alilipulizia manukato na akaliheshimu kama mungu wake. Lakini nyakati zilianza kubadilika pindi miale ya nuru ya imani ya Kiislamu ilianza kuangaza na kuingia nyumba baada ya nyumba katika mji wa Madina. Kwani kabla ya hapo Mtume Muhammad, ni rehma na amani zimwendee, alikuwa amepeleka mlinganiaji kijana kwenda kuwalingania watu wa Madina kunako kumkubali na kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Kijana huyo aliagizwa na kupewa majukumu makubwa na Mtume. Alifahamika kwa jina la Mus'ab mtoto wa Umairi. Kijana huyo aliyeagizwa na Mtume aliweza kuwalingania watu wa Madina mpaka akausilimisha mji wote, isipokuwa watu wachache tu waliikataa dini ya haki na kubaki na misimamo yao ya kuyaabudu masanamu. Miongoni mwa walioukubali Uislamu walikuwa ni watoto wa mzee Amru waliofahamika kwa majina Muawadhu, Muadhi wa Khallalu. Na pia alisilimu kijana mwenzao aliyekuwa rafiki wa vijana hao aliyefahamika kwa jina la Muadhi mtoto wa Jabali. Kijana huyo alikuja kuwa miongoni mwa maswahaba wakubwa baadaye na akapokea baadhi ya hadithi za Mtume. Lakini si hao tu, hata mkewe mzee Amru, mama mwenye busara na hekima, alisilimu pia. Mwanamama huyo alifahamika kwa jina la Hindu. Sasa fikiri, familia yote ya mzee Amru ilikuwa tayari imesilimu, isipokuwa mzee wa familia alikuwa bado katika ushirikina. Hivyo mkewe alikuwa na hofu kubwa, hofu ya mumewe huenda akafa akiwa kafiri na akaingizwa katika moto wa milele. Na ama upande wake mzee Amru alikuwa na hofu nyingine kabisa, hofu juu ya wanawe na mkewe wanaweza kuasi dini ya mababu zao. Hivyo akaikusanya familia yake, akaanza kuwasihi na kuwaonya kunako kumwepuka huyo mlinganiaji wa Kiislamu. Pia akamwambia mkewe kwa tahadhari, ewe mke wangu, jihadhari wewe pamoja na watoto wetu dhidi ya huyo mtu aitwaye Mus'abu. Naogopa juu ya wanangu wasije wakamsikiliza kisha wakaiacha dini ya mababu zetu. Mkewe alimuuliza mmewe, je, wajua kuwa mwanao Muadhi alishiriki baadhi ya midahalo ya Mus'ab mtoto wa Umairi? Mzee Umairi Alimkazia mkewe macho ya mshangao kisha akasema kwa hofu, "Je, ameacha dini yetu ya mababu bila mimi kujua?" Mkewe moyo wake ukajaa huruma kwa namna alivyomuona mmewe alivyokuwa akihaha. Akamjibu kwa upole, "Hapana, si hivyo, lakini alihudhuria baadhi ya matukio ya mlinganiaji na akahifadhi baadhi ya yale aliyoyasema yule mlinganiaji." Mzee Amru akamwangalia mkewe kwa makini, kisha akasema kwa msisitizo, "Mwite aje kwangu anieleze alichokisikia." Muadh alipofika mbele ya baba yake, mzee huyo akamwambia, "Nisomee yale maneno uliyoyahifadhi kutoka kwa huyo mlinganiaji." Muadh kwa heshima na unyenyekevu akaanza kusoma Bismillahirrahmanirrahim. Alipomaliza, baba yake akasema kwa mshangao wa dhati, "Uzuri ulioje wa haya maneno!" Kisha akamuuliza, "Je, maneno yote ya huyo mlinganiaji ni kama haya?" Muadhi akajibu kwa tabasamu, "Ndiyo, ewe baba yangu, na kuna mengine mazuri zaidi." Muadhi akamuuliza baba yake, "Je, unaweza kuslimu ili tuwe pamoja katika dini ya haki?" Kisha akaendelea kueleza, watu wengi tayari wamekubali na wanamuunga mkono mtume wa Mwenyezi Mungu. Mzee Amru alikaa kimya kwa muda, kisha akasema kwa sauti ya kutafakari, "Siwezi kufanya uamuzi huu mpaka nishauriane na Mungu wangu Manata. Nataka kusikia atasema nini." Muadh akiwa haamini anachokisikia, akamuuliza baba yake, "Ewe baba, na huyo Manata atakwambia nini hasa? Si ni sanamu tu, haliongei, halina akili, tena limetengenezwa kwa mbao." Lakini mzee Amru akajibu kwa ukali, "Nimesema sitofanya uamuzi bila yeye." Mzee huyo akaondoka taratibu akielekea kwa sanamu lake la Manata, akiwa amejiegemeza kwa mguu wake mmoja uliokuwa mzima wenye nguvu, kwa kuwa mguu wa pili ulikuwa na kilema. Kwa heshima akalisogelea sanamu hiyo, akalipulizia manukato, kisha akalisalimia na kuliambia, "Ewe Manata, bila shaka unajua habari ya yule mtu kutoka Maka. Hana nia ya kutudhuru sisi, bali amekuja kwa ajili yako. Anatuambia tuache kukuabudu." Akasita kidogo, kisha akasema, "Nimekuja kusikia maoni yako. Ikiwa unanielekeza nisimsikilize, nitasimama na wewe, lakini kama huna la kusema, sijui nitafanya nini." Lakini Manata hakusema chochote kile, kwani lilikuwa ni sanamu tu, haliwezi kusema wala kuongea. Mzee Amru akashusha pumzi nzito, akatikisa kichwa chake taratibu, kisha akasema kwa sauti ya utulivu, "Pengine umekasirika, lakini sijaona kosa langu. Nitakuacha kwa siku chache, labda utulie, kisha nitarudi siku nyingine." Usiku mmoja, watoto wa mzee Amru walipanga mpango wa ajabu wa kwenda kulitupa sanamu la baba yao, wakiwa pamoja na rafiki yao kipenzi Muadhi mtoto wa Jabali. Hivyo walitoka kimya kimya hadi pale sanamu lilipokuwa likihifadhiwa kwa heshima, na pindi walipofika wakalichukua, wakalipeleka moja kwa moja mpaka kwenye shimo la takataka lililokuwa likitumiwa na watu wa Banu Salama, wakalitupa huko shimoni. Na walipomaliza kulitupa huko, wakarudi nyumbani kimya kimya. Na ama asubuhi ilipofika, mzee Amru akaamka mapema kama ilivyo kawaida yake, akaelekea kwa sanamu lake kwa haraka. Alipofika hakulikuta sanamu lake. Uso wake ukabadilika na hasira ikajaa. Akaanza kusema kwa hasira kali, "Ole wenu! Nani aliyemvunjia heshima Mungu wetu usiku wa leo?
Akaanza kutafuta huku na kule, huku uso wake ukiwa umebadilika kama simba mwenye njaa. Hatimaye akamkuta Manata ndani ya shimo la taka, kichwa chake kimetumbukizwa kwenye mchanga. Kwa huzuni na kwa mapenzi ya kipofu, Mzee Umairi alilitoa kwa mikono yake mwenyewe, akaliosha kwa maji safi, akalifuta kwa upole, kisha akalirejesha kwenye sehemu yake ya heshima, na akaliambia sanamu lake Manata ya kwamba, lau ningemjua aliyekufanyia haya, ningemwadhibu vikali. Lakini usiku mwingine vijana wale wakarudia tena, wakafanya kile kile, wakamchukua Manata wakamrudisha shimoni kimya kimya. Asubuhi iliyofuata Mzee Umairi alipoamka akalikuta tena ndani ya uchafu. Akalichukua, akaliosha, akalirudisha, na walimfanyia hivyo tena na tena na tena. Siku moja akiwa amechoka kiroho, Mzee Umairi aliketi mbele ya sanamu lake, akalitundikia upanga juu ya kichwa chake, kisha akasema kwa maneno ya mwisho ya tamaa, ewe Manata, sijui ni nani anayekufanyia haya, lakini usiku wa leo jitetee mwenyewe. Huu hapa upanga, jitetee. Kisha akaenda kulala. Usiku ulipofika, vijana wakaenda tena, lakini safari hii walilikuta limewekewa upanga. Wakamnyang'anya upanga ule, kisha wakambeba Manata, wakamlaza juu ya mbwa aliyekufa, kisha wakamfunga pamoja na yule mbwa, wakamtupa kwenye shimo la taka kwa fedheha kubwa zaidi. Asubuhi ilipofika, Mzee Umairi alipoamka alimkuta Manata amelala kifudifudi shimoni, amefungwa na mbwa aliyekufa na upanga wake haupo tena. Akasimama kwa muda, akatazama, kisha kwa huzuni kubwa akasema, wewe na huyo mbwa msingekuwa humo shimoni, wallahi usingekuwa kitu cha maana, nisingeingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo roho yake ikajikomboa, nuru ikapenya kiza cha ujinga, akasilimu. Akaonja radha ya imani, ladha ambayo haina mfano, na akajutia kila sekunde aliyowahi kuitumia katika ibada ya masanamu. Akaiweka nafsi yake, watoto wake na mali yake yote katika huduma ya kumhudumia Mwenyezi Mungu na mtume wake, rehma na amani zimwendee. Haukupita muda mrefu toka kusilimu kwake, basi vita vya Uhudi vikakaribia. Mzee Umairi aliwaona watoto wake watatu wakiwa wanajiandaa kwa vita. Baada ya kuonja radha ya imani, moyo wa Mzee Umairi ukatamani kilicho cha juu zaidi, shahada. Akaazimia kwa moyo wa kweli kwenda pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu vitani katika vita vya Uhudi. Lakini vijana wake kwa upendo na huruma wakamwambia, ewe baba yetu, wewe ni mzee sana, tena una kilema cha mguu. Mwenyezi Mungu amekusamehe, kwa nini ujitese kwa jambo ambalo tayari umesamehewa? Maneno hayo yalimchoma mzee huyo moyoni kama moto. Akasimama na kwenda moja kwa moja kwa mtume wa Allah. Alipofika akamwambia ya kwamba, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wanangu wananizuia, wanasema mimi ni kilema, lakini wallahi natamani kuingia peponi kwa ulemavu wangu huu. Mtume, rehma na amani zimwendee, aliwaita vijana wa mzee Umairi. Walipofika, Mtume aliwatazama vijana wale kwa upole, kisha akasema kwa maneno yenye uzito wa mbingu na ardhi, mwacheni, hakika Mwenyezi Mungu atampa shahada. Na hapo ndipo wanawe wakaacha kumpinga. Siku ya kuondoka ilipowadia, Mzee Umairi alimwaga mkewe kwa macho yenye machozi kimya kimya, kama mtu asiye na matarajio ya kurudi tena duniani. Akasimama kuelekea kibla, akaangalia juu, akaomba dua kwa sauti ya ndani, kwa uchungu wa kweli: Allahumma rzuqni shahada wala taruddani ila ahli khaiba. Kisha akaondoka kuianza safari rasmi ya kwenda vitani, akiwa amezungukwa na wanawe watatu na kundi la wanaume la Banu Salama, wote wakiwa tayari kwa vita ya kupigania haki zao. Vita vilipoanza, mapambano yakapamba moto, wengine wakaanza kutawanyika. Mzee mwenye kilema cha mguu akaonekana katika mstari wa mbele, akiruka juu kwa mguu wake mzima, akipiga takbira na kusema kwa sauti kuu, naitamani pepo tu. Na nyuma yake alikuwepo mwanawe mpendwa Khalladu. Wakapigana bega kwa bega mpaka tone lao la mwisho na pumzi ya mwisho, na wote wawili wakauawa wakiwa mashahidi, wakafa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Baada ya vita kumalizika, Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, akaelekea kwa mashahidi wa Uhudi, akasema kwa msisitizo, waacheni na damu zao na majeraha yao, kwani mimi ni shahidi juu yao. Kisha akasema kwa sauti ya kutetemesha roho, hakuna Muislamu anayeuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu ila atakuja siku ya Kiyama na damu zake zikitiririka, rangi ya damu yake itakuwa kama rangi ya zafarani na harufu ya damu hiyo itakuwa kama harufu ya miski. Kisha akasema Mtume, mzikeni mzee Amru pamoja na Abdullahi, kwa kuwa walikuwa marafiki waliopendana sana hapa duniani. Hivyo ndivyo ilivyohitimishwa safari yake ya dunia. Mzee Amru mtoto wa Jamuh, mzee Kilema aliyetembea kwa mguu mmoja kuelekea peponi na aliyeingia huko kwa utukufu wa shahada. Katika maisha yake tunajifunza imani ya kweli, azma isiyotetereka, kujitolea kwa nafsi, mali na watoto kwa ajili ya dini ya Allah, na kwamba umri mkubwa wala kilema si kisingizio cha kutokufikia malengo ya kiroho. Ukiwa umeguswa na simulizi hii, usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili upate simulizi zaidi za maswahaba, mashujaa wa imani. Hii ni Islamic Book Story, penye hadithi zinazofundisha.